Na sasa katika makala yetu Ifahamu China, ambapo hii leo tunaangazia kuhusu juhudi za kuchakata na kutenganisha taka ambazo zimesheheni katika miji mikubwa nchini China. Tizama.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Kwa mujibu wa Wizara ya Makazi na Maendeleo ya Miji ya Vijiji, China inapanga kutimiza utengaji wa taka katika kaya itakapofika mwisho wa mwaka 2025. Wizara hiyo pia imesema inafanya kazi ili kuhakikisha kuwa itakapofika mwisho wa mwaka huu asilimia 90 ya taka za kaya katika miji mikubwa nchini China zitakuwa zimetengwa. Utengaji wa taka ni kuzichambua na kuzitenganisha aina za taka za kaya ili kurahisisha uchakataji tena na utupaji wake. Wizara ya Makazi na Maendeleo ya Miji ya Vijijini imesema kuwa utengaji wa taka kwa sasa unatekelezwa katika miji 297 ya ngazi ya wilaya, ambako karibu asilimia 82.5 ya taka zinachukuliwa moja kwa moja nyumbani. Miji hii mikubwa ina uwezo wa kuchakata tani 500,000.3 za taka kwa siku na uwezo wa kuchoma moto karibu robo tatu ya tani hizo. Katika hatua inayofuata, ubora na ufanisi wa utengaji wa taka kutaboreshwa kutoka kwenye tathmini kama mji unatenga ama la, mpaka kama unafanya kazi nzuri. Wizara hiyo imesema imejikita zaidi kwenye kuboresha uwezo wa uchomaji wa taka katika mikoa ya katikati na magharibi mwa China, ikilenga kufikia asilimia 70 ya ngazi ya uchomaji taka itakapofikia mwisho wa mwaka huu. Mbali na hayo, teknolojia pia inasaidia utengaji wa taka za kaya. Mji wa pwani wa Qingdao, mashariki mwa China, umekuwa ukitumia hesabu za data kubwa za wazi ili kushawishi wakazi kutenga taka zao na kukumbatia mtindo endelevu wa maisha. Ikiwa mmoja wa miji 46 wa mfano nchini China ambako utenganishaji wa taka katika kaya ni lazima, Qingdao unaweza usiwe wa kwanza kutekeleza uchambuzi wa taka, lakini una faida moja ya kutumia teknolojia ya data kubwa katika kusimamia mchakato huo: utaratibu wa zawadi. Katika pendekezo hilo la kipekee, wakazi wa mji huo wanashawishwa kupiga picha mapipa yao ya taka nyumbani na kuziweka kwenye app ndogo inayotumika ndani ya mtandao wa kijamii wa WeChat. Kupitia app hiyo ndogo, mfumo wa akili bandia unatathmini utengaji wa taka hizo na kuwapa watumiaji alama ambazo zinaweza kutumika katika manunuzi ya bidhaa za kila siku. Tangu kuanzishwa kwa pendekezo hilo mwezi Septemba mwaka 2020, zaidi ya wakazi 600,000.9 wameshiriki kwenye programu hiyo, huku ushiriki kwa siku ukifikia watu 65,000. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.